Ambapo mkuu wa mkoa huo Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mamlaka zote zinazohusika kuwapokea wakimbizi kutoka nchini Burundi, kuwafanyia ukaguzi na upekuzi wa kina na kuweka takwimu sahihi ya idadi yao. Mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa ili kuhakikisha silaha za aina yeyote haziingii mkoani humo, kila taasisi kwa nafasi yake ifanye kazi kwa kuzingatia haki za binadamu, kanuni, sheria za kitaifa na kimataifa. Lakini kubwa ni kuhakikisha hakuna silaha yeyote inayoingia kupitia kwa wakimbizi hao. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu kutoka Kigoma.
Taarifa ya kutengwa kwa eneo la milima ya Migunga kuwa kambi ya wakimbizi kutoka nchini Burundi umbali wa kilomita 3 kutoka ilipo kambi ya Nyarugusu imetolewa na mkuu wa makazi wa kambi hiyo Sospeter Boyo wakati wa ziara ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya na mkoa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya ya kutembelea maeneo mbalimbali ya mpakani.
Kutokana na hali halisi iliyopo hivi sasa ya kuongezeka waomba hifadhi toka nchini Burundi, uongozi wa wilaya umetoa eneo la Nyarugusu ya pili au Nyarugusu Extension kuelekea eneo la Migunga Hills lenye uwezo wa kuhifadhi watu zaidi ya 50,000. Aidha, kiusalama kati ya kambi hizi kwa upande wa umbali ni jambo ambalo linalokubalika. Idadi kubwa ya wahifadhi walioingia toka nchi ya Burundi wamewahi kuwa wakimbizi katika kambi ya Mtabila ambao walirejeshwa order return mwaka 2012.
Hata hivyo, wakati msafara ukitoka katika eneo hilo lililotengwa ulikwama kwa takribani saa 2 katika bonde lililopo katikati ya eneo hilo na kambi ya Nyarugusu ambayo inahifadhi zaidi ya wakimbizi 58,000, ambapo zaidi ya 54,000 kati ya hao ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC. Akitoa taarifa yake, mkuu wa wilaya Buhigwe Mary Tesha amesema kuwa jumla ya waomba hifadhi 5447 kutoka nchini Burundi wameingia kupitia katika wilaya hiyo.
Idadi ifike 5447. Tukiendelea kuwapokea kwa kushirikiana na wenzetu wa UNHCR wanaokuja kuwachukua.
Katika majumuisho ya ziara, mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mamlaka zote zinazohusika na kuwapokea waomba hifadhi kutoka nchini Burundi kufanya ukaguzi wa kina na kuweka takwimu sahihi za waomba hifadhi hao.
Tunazingatia maadili hasa ya kiusalama, kuwapekua na kuhakikisha kwamba silaha haziingii ndani ya nchi yetu, na wale ambao mtabaini kwamba wana kumbukumbu au rekodi za uhalifu kule kwao au walishakuwa wahalifu huku ndani, mchukue taratibu za kisheria ambazo zinafahamika.
Kijiji cha Kagunga kilichopo mwambao kaskazini mwa ziwa Tanganyika wilayani Kigoma na kijiji cha Kigadye kilichopo wilayani Kasulu ni baadhi ya maeneo mpakani yaliyotembelewa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.